Na kuna mambo mengi yanaweza kubadilishwa.
Umeona?
Yaani tukiwa kwenye hiyo dhana ya kijinsia, masuala haya ya usawa, yale ambayo yalijengwa kukandamiza jinsia moja yanaweza kubadilika. Hayapaswi kuendelea kubaki vile vile kwa sababu tulizoea, ni mazoea.
Yeah, of course not.
Ilizoeleka kwamba wanawake ndio wanatakiwa tu wafanye hizi kazi.
Imezoeleka. Ingawaji narudi kwenye maneno ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alizungumza wakati ule akasema, wakati ya ameintroduce hizi 4R zake, dhana zake hizi nne za filosofia yake aliyokuja nayo. Alizungumza hii issue ya reforms, mabadiliko haya, mapinduzi. Kwa hivyo kwenye mapinduzi akasema mabadiliko ni kitu kigumu na ni kina changamoto sana, kwa sababu kuna watu
Sasa hapo ndio twende break, maana unaingia unaenda deep. Hasa hapo, maana hapo ndio ugomvi mkubwa ulipo, ambao mbaya zaidi wale unaowasaidia yaani tayari wana vifungo ndani ya fikra zao. Ndio maana nikapenda hii, ni wafungwa wa kifikra ambao wao wenyewe wanaona ni halali, ni haki yao, ni majukumu yao.
Ni wafungwa, sio wana vifungo, ni wafungwa. Usiseme wana vifungo, ni wafungwa fikra.
Yaani wao tayari wanaona wasipofanya hayo majukumu haifai.
Ni mfungwa.
Yaani ni mfungwa ambaye sasa kumtoa huko ni kazi kubwa. Ndio maana nikasoma hii ya UWT inasema chombo cha kujenga na kukuza, kudumisha fikra za kimapinduzi. Hili neno ni kubwa sana. Fikra za kimapinduzi ndio zilizomfanya leo Rais Samia ni rais.
Yeah.
Ni mwanamke lakini ni rais. Sasa ngoja twende break turudi ili wale watakaosaidika wasaidike, lakini
Wasiotaka wakae ufungwani,
wakae huko huko kama wana wa Israeli
kwenye kifungo.
mpaka wayeyukie huko. Lakini hapa tunapanda mbegu. Hii ni mbegu of course kwa kizazi kijacho. Tunarudi baada ya break.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi